À la prédication.
We are going to pray for the peace in Iran.
Nous allons prier pour la paix en Iran.
We have to pray for the work of the church is to pray for the peace in Iran.
Nous sommes entre le travail de l'Église, c'est de prier pour la paix en Iran.
We're going to pray for peace in Ukraine.
Nous allons également prier pour la paix en Ukraine.
We pray for the peace in Lebanon.
Prions aussi pour la paix au Liban.
And we're going to pray for the peace in DRC Congo.
Et nous allons également prier pour la paix en République démocratique du Congo.
Because the world is in fire.
Le monde est à feu.
The work of the church is to pray for the world.
Et le travail de l'Église, c'est de prier pour cela.
I'm going to plead you to stand on your feet.
Je vais vous demander de vous lever et prier avec moi.
Let pray with me. I'm going to plead the church to stand on your feet.
Tusimame hivi tuweze kuombea nchi ya Iran, nchi ya Congo, nchi ya Liban, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya kanisa.
Tutasimama. Tutaomba pamoja. Tuombe juu zile manchi.
Prions ensemble.
Tuombe zile manchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja tena mbele zako Baba.
Notre Dieu, nous sommes encore en train de venir t'implorer, car il n'y a que toi, le Dieu de paix.
Baba ndio wewe Mungu wa amani, Mungu wa usalama, Mungu wa peace.
Le Dieu de guerrier, c'est toi.
Wewe ndio unaletaka amani Bwana.
Le grand conseiller, c'est toi.
Wanadamu wanaenda kutafuta amani, bila amani kutoka kwako tumefanya kazi bure.
Père, nous prions vers toi, car il n'y a qu'à toi où on peut trouver la solution.
Wewe ndio unaletaka amani. Baba, naombea Iran.
Nous dédions tous ces pays entre tes mains.
Naombea Iran, naombea wa leader.
L'Iran, la République démocratique du Congo,
I pray for Iran. The peace in Iran, Jehovah. The leader of Iran.
Liban, Israël, en Amérique.
I pray for America, the peace.
Père, nous prions pour la paix.
The leader for America. I pray.
Nous prions pour l'unité, Seigneur.
I pray for Lebanon. The leader for Lebanon.
L'unité mondiale.
I pray for Israel, Jehovah.
Père, nous prions que tu viennes en aide.
The leader for Israel. I pray for Ukraine.
Nous prions que tu descendes, ô Seigneur.
I pray for Russia. I pray for DRC Congo.
Que tu puisses descendre tes anges guerriers et venir stopper, Seigneur, tout ce qui est l'hémorragie qui actuellement au monde entier.
You are the God of peace. Uko Mungu wa amani. Mungu anataka amani Baba. Baba, leta amani mzile manchi Bwana.
La population qui meurt, Seigneur, ils ne savent rien, ils sont des innocents.
Leta amani, tunakatala vita vya tatu vya dunia.
Père, nous prions pour la paix.
Tunasimama kinyume ya vita vya tatu vya dunia Bwana.
Nous prions pour la paix, Seigneur. Nous prions pour nos leaders.
Tunakatala vita vya tatu vya dunia, tunakatala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nous prions pour un bon leadership, Seigneur. Visite leur cœur afin qu'ils nous amènent la paix.
Baba, natangaza amani juu ya dunia.
Seigneur, manifeste-toi dans ce monde, le dirigeant du monde, Seigneur.
Natangaza amani juu ya zile nchi Baba. Natangaza amani mu China, natangaza amani Baba Murisi, natangaza amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nous voulons la paix. Nous voulons la paix, Seigneur. Viens et agis, Seigneur, pour le bien de ton peuple.
Baba, natangaza amani.
Tu es bon, notre Dieu. Nous croyons en toi, Seigneur.
Natangaza amani Jehova. Baba, uleta amani juu ya zile nchi Bwana.
Proclamons la paix, notre Dieu. Et nous nous confions en toi, car il n'y a rien qui est impossible à toi.
Baba, gusa ba presida wote. Gusa Kongo Baba, naombea Kongo, naombea Rwanda, naombea Burundi.
Tout est possible, Seigneur. Nous voulons la paix partout au monde.
Naombea zile manchi amani Bwana, naziombea amani Baba, leta amani, leta upendo ndani yetu.
Nous voulons la paix en Iran. Nous voulons la paix en République démocratique du Congo.
Leta upendo katikati ya nchi ya Rwanda, katikati ya nchi ya Kongo.
Nous voulons la paix au Liban. Nous voulons la paix, Seigneur, en Israël.
Leta amani katikati ya nchi ya Burundi, leta amani.
Nous voulons la paix au Rwanda. Nous voulons la paix, Seigneur, dans le monde entier.
Leta amani katikati ya nchi ya Iran, leta amani.
Père, manifeste-toi.
Leta amani katikati ya nchi ya Israeli Baba, Lebanon, Baba, Ukraine, Russia.
Apporte ta paix, Seigneur. Ta paix durable. La paix de Dieu.
Baba, naomba amani katika jina la Yesu Kristo.
Voilà la paix que nous prions, Seigneur. La paix du cœur, la paix de Dieu, la paix durable.
Nasimama kinyume ya vita vya nchi ya tatu Baba. Baba, troisième guerre mondiale, nasimama kinyume, ninakatala kwa jina la Yesu Kristo.
Et ce n'est que toi qui puisses donner, Seigneur. Père, nous confions en toi. Nous confions le monde entier entre ta main.
Baba, vimesemewa duniani, vinasemewa sana, lakini Baba nakatala kabisa, nakatala vita mwa nchi ambayo tuko Baba, tuko wakimbizi Bwana, tutakimbilia wapi Baba?
Seigneur, manifeste-toi. Manifeste-toi, Seigneur. Manifeste-toi, Seigneur. C'est toi le roi des rois. Le chef des chefs, c'est toi.
Baba, tunakatala katika jina la Yesu Kristo.
Le Seigneur des armées, c'est toi. Père, dis un mot.
Tumekimbia manchi zetu, tunakuja kutafuta amani, tunapenda amani katika nchi hii.
Juste un mot, Seigneur, pour que la paix revienne. Nous nous croyons en toi.
Tunakatala vita Bwana ndani ya nchi hii Bwana.
Nous croyons en toi, Seigneur.
Baba, tunaomba utuletee amani na usalama katika jina la Yesu Kristo Baba.
Et nous savons que tu vas agir. Sois glorifié à jamais. Au nom de Jésus-Christ.
Baba, tunasema asante. Tunatangaza tena tukisema merci katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya. Amen.
Amen.
Amen. You may have a seat.
Amen. Vous pouvez vous mettre.
Ya hiyo ndo kazi ya kanisa.
Voilà le travail de l'Église.
That is the work of the church.
C'est le travail de l'Église.
To pray for the world.
De prier pour le monde.
Amen.
Amen.
Today we have a wonderful day.
Aujourd'hui, nous avons un jour merveilleux.
I cannot call him is a visitor.
Je ne vais pas l'appeler visiteur.
He's our father.
Il est notre Père.
I know most of people, they know him.
Et je sais que nombreux de nous les connaissent.
He's been in Congo for years and years.
Il a été au Congo pendant des années et des années.
In Isiro, in Goma,
Il a été à Isiro, il a été à Goma, il a été à Bunia, partout là-bas.
in Bunia, all those areas, Bunia, Isiro.
So every time when we have a meeting with assemblies, we always with him.
Alors, à chaque fois que nous avons des réunions dans l'assemblée, nous sommes toujours avec lui.
So he's not a visitor.
Alors, il n'est pas un visiteur.
He's a one of Swahili service.
Il est l'un des services du Swahili.
Amen?
Amen.
He's the one of Swahili service.
Il est l'un des services du Swahili.
If you see him in the road,
Si vous le voyez en route,
greet him in French, bonjour.
vous pouvez le saluer en français et dire bonjour.
The way we always greet our father here in Swahili, jambo.
La façon dont nous saluons toujours notre père Jerry en lui disant Jambo.
Greet him as well also in French, bonjour, bonsoir, comment ça va?
Alors pour lui, vous pouvez aussi lui dire bonjour ou bonsoir selon le temps.
Amen.
Amen.
Before we welcome him,
Avant de l'inviter,
he came with his wife
il est venu avec son épouse
to honor Swahili service.
pour honorer les services du Swahili.
The first day he came to worship with us, he came with his wife.
Alors le premier jour qu'il est venu louer, il est venu avec son épouse.
We welcome also his wife. You are welcome, Mama. You are welcome. You are welcome.
Nous disons également bienvenue à son épouse.
You are welcome. You are welcome.
Vous êtes les bienvenus.
You are welcome.
Vous êtes les bienvenus.
I will plead the church to stand on our feet.
Alors nous demandons à l'église de se lever.
Oh, tutasimama kwenye miguu yetu kanisa nzima.
Levons-nous, s'il vous plaît, toute l'église.
Tutasimama, nitawasubiria tusimame.
Nous vous attendons, nous attendons que vous vous levez.
Wakati tutakuwa niko namkaribisha, kama vile asili yetu mnajua,
Et le moment que je vais l'inviter, tel que vous savez notre habitude, nous allons applaudir.
tutapiga mikono. When I call him to come on a pulpit, on a platform,
Quand je l'appelle de passer devant, de passer à la chaire,
the church will gonna clap their hand for him.
l'église va applaudir.
Pastor Don Tucker, we welcome you to come
Nous disons bienvenue au pasteur.
on a pulpit. Let's clap your hand for him.
Vous pouvez passer devant. Applaudissons pour le pasteur Dak.
You're welcome. Thank you for inviting me. Thank you. Thank you.
Praise the Lord.
Gloire au Seigneur.
Praise God. It's on. It's on. You may be seated.
Mnaweza mkakae.
It's difficult for me to explain to you what a joy it is to be with you this afternoon.
Ni vigumu kwangu kuwajulisha namna gani niko na furaha siku ya leo kukuwa na nyinyi hapa.
I was thinking a bit earlier that it's been a long time
Nilikuwa naifikiria na nikakuta kwamba imekuwa masiku mingi sana
since I was able to speak to a room full of Africans.
wakati ambayo nilikuwa nikiongea mbele ya sale ambayo imejaa na Waafrika.
And it is a real joy for us to be with you this afternoon.
Na ni furaha kubwa sana kwetu kukuwa na nyinyi hii jioni ya leo.
With my eyes and ears, I've watched and listened to your progress since the very beginning.
Na macho yangu na masikio yangu nimeona kabisa maendeleo kuanzia mwanzo.
And it's thrilling to see what God is doing in this Swahili group.
Na ni furaha sana kuona mambo ambayo Mungu anafanya ndani ya service ya Swahili.
And so we are honored to be with you today.
Na ni furaha yetu kukuwa na nyinyi siku ya leo.
Thank you to Pastor John and Madam Judith for giving us this invitation to come.
Asante sana kwa mtumishi John na mke wake kwa kutupatia hii nafasi siku ya leo.
My wife's name is Deborah.
Jina ya mke wake ni Deborah,
That's a biblical name from the Old Testament.
na hii ni jina ya kibiblia ndani ya Agano la Kale.
And we are both so happy to share in this service this afternoon,
Na tuko na furaha sana sisi wote wawili kukuwa nanyi siku ya leo hii jioni,
because we were both very, very young when the Lord called us to work in Africa.
sababu tulikuwa sote vijana wakati Mungu alitutuma kutumika kwa Afrika.
Deborah was just a girl.
Ye pia alikuwa ni msichana, alikuwa akiishi huko,
She lived over there. And I was just a young boy.
na mimi nilikuwa tu kijana na nilikuwa naishi pia huko.
And I lived way over there. And God, in his wisdom, came down over there and over there and called us both to go to Africa.
Na Mungu ndani ya hekima yake akamchukua huko na akanichukua huko na tukaenda sote kutumika ndani ya Afrika.
And I want to share with you just a little bit of our testimony about going to Africa
Na ninataka kuwatangazia tu ushuhuda kidogo kuhusu maisha yetu ya Afrika
before I give you what the Lord has laid on my heart for this afternoon.
kabla tuanze kuleta neno ambao Mungu aliweka ndani ya moyo wangu siku ya leo.
It's a very simple story.
Na ni historia kidogo sana.
Deborah was living for the Lord.
Deborah alikuwa anaishi sababu ya Mungu, na mimi pia nilikuwa naishi kwa sababu ya Mungu.
I was living for the Lord. Deborah was willing to go to Africa.
Deborah alikuwa anataka pia kwenda Afrika,
I was not willing to go to Africa.
lakini mimi sikuwa nataka kwenda huko.
I did not want to go to Africa.
Sikuwa nataka kwenda huko Afrika.
And anytime we do not want to do what God asks us to do, we're in trouble.
Na mnajua kila mara ambao hatutaki kufanya ile ambao Mungu anataka tufanye ni mtego.
But over quite a period of time, God spoke to my heart and changed my heart
Lakini kisha wakati kidogo Mungu aliniongelesha ndani ya roho yangu na akabadilisha roho yangu.
until one night I told him, God, if you want me to go to Africa, I will go.
Na nikasema, Mungu, kama unataka niende Afrika basi nitaenda.
Now, we didn't know each other,
Lakini tulikuwa hatujajuana.
but soon we became acquainted at school
Lakini kuna wakati ambao tulikutana kwa shule
and married and raised our family.
na kulikuwa Maria ambaye alikuwa anakomalisha, alikuwa na jamaa yake,
And we knew it was time to do what we had said we would do and go to Africa.
na tukajua kwamba ni muda ambao Mungu alikuwa anataka sasa ili tuende Afrika.
And so our church said, yes, you are approved to go to Africa.
Na kanisa yetu ikasema sawa sawa, mumekubaliwa kwenda Afrika.
Do you have any idea in Africa where you want to go?
Muko na mafikiri fulani ndani ya Afrika wapi mnataka kwenda?
And we had both agreed, and we told them we would like to go to DRC Congo.
Na tulikubaliana na tukasema tunataka kwenda ndani ya Kongo.
Amen.
Back then it was called Zaire.
Lakini hiyo wakati ilikuwa inaitwa Zaire.
Zaire.
It was a long time ago.
Ni muda mrefu sana.
It was over 50 years ago, in fact.
Na sasa ni miaka 50 sasa.
And would you believe at that time, DRC Congo Zaire was at war?
Na sijui kama mnaweza kuamini kwa hiyo wakati bado Zaire ama Kongo ilikuwa ndani ya vita.
And so the answer for us was, sorry, you cannot go to DRC Congo, choose another country.
Na jibu ambayo ilitoka wakatuambia, pole sana, hamwezi kwenda huko Kongo, mtafute nchi nyingine.
We were very disappointed, but you do what you can do, correct?
Na tulisikitika sana, lakini unafanya ambao unaweza kufanya, sawa.
We even knew where in Congo we wanted to go. We wanted to go to a village or a city called Isiro.
Tulikuwa tukijua wapi tunataka kwenda ndani ya mjini ambayo inaitwa Isiro.
At one time previously, it had been called Polis.
Na wakati fulani ndani ya masiku ya kupita ilikuwa inaitwa Polisi.
And then the name was changed to Isiro.
Na sasa ikabadilishwa ikakuwa Isiro.
But we looked at one another and said, well, forget about DRC Congo, we can't go. And forget about Isiro, we can't go.
Na tukaambiana sisi kwa sisi tukasema sasa tusahau mambo ya Kongo, tusahau mambo ya Isiro, hatuwezi kwenda.
So instead, the Lord took us to West Africa.
Na Mungu akatutuma ndani ya Afrika ya Mashariki.
And we spent over 30 years working in West Africa, thinking that's where we would stay.
Na tulipitisha miaka 30 tukitumika huko Afrika ya Mashariki, na tulikuwa tukufikiria kabisa kama tunaweza enda Kongo.
And after living and working in West Africa, Burkina Faso,
Na wakati tulikuwa tukitumika huko Afrika ya Mashariki ndani ya mji inayoitwa Burkina Faso,
miraculously the doors opened for us to at least visit DRC Congo.
maajabu ilifanyika, milango ikafunguka ya kutembelea, kwa kutembea tu na kuangalia Kongo.
So while we were never able to live there permanently, we were able for about 8 years to go in and out and work with the people of Congo.
Haikuwezekana sisi kwenda huko na kukaa huko, lakini iliwezekana kwenda na kutoka kila mara, kutumika nao, tukienda na kutoka na kurudi.
Even we were able to go to that city called Isiro.
Na pia iliwezekana siku moja kutembelea kwa hiyo mji inayoitwa Isiro.
That just taught us how faithful God is.
Na hiyo ilituambia namna gani Mungu ni mwaminifu.
And I would say to all of you today that maybe the desire of your heart is not being filled right now.
Na ninaweza kukuambia labda Mungu hajajibu upendo wa moyo wako sahihi.
Maybe something you think God wants you to do or somewhere God wants you to go is not possible right now.
Labda unaweza kufikiria kuna kitu ambapo Mungu anataka ufanye ama mahali ambapo Mungu anataka uende haiwezekani kwa sasa.
I would say two things to you.
Nitakwambia mambo mawili.
Number one, just keep believing.
Ya kwanza, endelea kuamini
Never stop believing that it's possible.
na usiache kumwamini sababu kila kitu inawezekana.
And number two, stay faithful to God.
Na kitu ya pili, ubaki mwaminifu kwa Mungu.
If you'll do those things and stay obedient to Him, God can give you the desire of your heart.
Kama unafanya hiyo mambo mbili na unabaki mwaminifu kwake na kumheshimu Mungu, ataendelea kukupatia yale ambayo roho yako inataka.
Amen.
Amen.
I want to tell you a story from God's Word today.
Nataka kukuelezea historia kutoka neno la Mungu siku ya leo.
God's Word is so important to us as we walk with Jesus.
Na neno la Mungu ni ya maana sana wakati tunatembea na Yesu Kristo.
All the truth that we need to make heaven is found in this book.
Kila ukweli ambao tunaishi inapatikana ndani ya hii kitabu.
Everything we need to be able to serve God successfully, you'll find in this book.
Kila kitu ambao tunahitaji kwa kumtumikia Mungu na tuweze kazi ya Mungu inapatikana ndani ya hii kitabu.
It is true and has no mistakes in it.
Na ni ukweli na inawezekana.
So learn to study this book. Learn to believe this book and learn to obey this book.
So ujifunze kuamini hii kitabu, ujifunze pia kuheshimu hii kitabu.
And one way that I've learned to do that is from the stories. This is a book full of stories.
Na hii ni kitabu ambayo imejaa sana na mahistoria nyingi.
Each one of us, we have our own story.
Kila mmoja wetu, kila mtu ako na historia yake.
I've heard Pastor John's story
Nimesikia historia ya Pastor John,
of his journey from Uvira in Eastern Congo all the way over to Tanzania and then down to Cape Town and back up to Durban and then to the United States. That's quite a story.
historia yake kuanzia Uvira, anapita Tanzania, anaenda Cape Town na sasa yako Amerika. Hiyo ni historia kubwa sana.
Every one of you has a story.
Na kila mmoja wetu ako na historia yake.
I'd like to hear some of those stories someday.
Na ningefurahia kusikiliza mahistoria fulani siku fulani.
You who are younger, your story may be just beginning, but you will have a story in your life.
Mnaweza kuwa vijana, labda historia yako bado inaanza, lakini kuna siku utakuwa na historia katika maisha yako.
And likewise, the Bible is full of stories.
Na hii Biblia inajaa mahistoria mengi.
And in these stories, we learn the lessons of life. In these stories, we are taught the lessons of life.
Na ndani ya hizi historia tunajifunza mafundisho ya maisha.
There's a lot of great and wonderful people in God's Word.
Na inatuelezea historia ya watu wazuri ndani ya neno la Mungu.
One of my favorite persons in the Old Testament
Na mtu mmoja ambaye ninampenda sana ndani ya Agano la Kale
is a man named Elijah.
ni mtu mwanaume ambaye anaitwa Elia.
We usually call him the prophet Elijah because he was a prophet of God.
Tulikuwa tukimuita Nabii Elia sababu alikuwa ni nabii wa Mungu.
His story is found in the book of 1 Kings.
Na hii historia inapatikana ndani ya kitabu ya Wafalme wa Kwanza
Oh, wait a minute. It covers 3 chapters.
na inafinika chapter 2, sura 3, na ni ndefu sana.
It's quite long. So if you will permit us this afternoon,
Kama mnatukubalia hii jioni,
we're going to tell you that story rather than read that story.
tutawaelezea hiyo historia badala ya kuisoma.
I've read this story and read this story and read this story for years.
Nimesoma hiyo historia na nimeisoma miaka mingi sana.
He's an exciting man.
Na ni mtu ambaye anasisitiza sana.
His story is an exciting story.
Na Na hii historia pia ni historia ambayo inasisitiza sana
And he has an important lesson for you and I to learn of how God helps us.
na iko na mafundisho mzuri sana ya kutusaidia mimi na wewe namna gani Mungu anatusaidia.
And here's what I believe Elijah is going to tell us this afternoon.
Na hii ndiyo ambayo ninaamini Eliya anaenda kutuambia hii jioni ya leo.
Be encouraged in your time of discouragement.
Ukuwe na nguvu wakati hauna nguvu.
It's very common for all of us, men and women, pastors, missionaries, everybody, we will have seasons or times of discouragement in our lives.
Na hii ni mambo ya kawaida sana ambayo inaweza kufikia mimi, wewe, pastor, na wakati ambayo maisha unakuta mambo haiendelee kabisa.
Sometimes they are very difficult periods, and sometimes they're very long periods.
Kuna wakati ambao unaishi maisha ya mateso sana na maisha ambayo mambo kabisa imekataa.
If we walk through the story of Elijah, I believe we'll see how God can bring us encouragement out of our discouragement.
Na ukisoma hii historia ya Eliya utakutana namna gani Mungu anatupatia nguvu wakati ambayo hatuna nguvu.
If I were to ask you how many of you have ever been discouraged, most of us would have to say yes.
Na nikiwauliza hapa, ni mara ngapi umeshajikuta ndani ya muda ambao hauna nguvu sana, na wengi wetu tutakuwa na hizo muda.
You know, even if I asked you today, are you discouraged? Some of us would need to say, yes, I am.
Na nikiwauliza sahihi, nikikuuliza kama kuna yule ambaye anakosa nguvu fulani, na najua kwamba katikati yetu kuna wale watu ambao watakuwa ndani ya hiyo situation.
I believe the story of Elijah is going to say to us, be encouraged out of your discouragement.
Na ninaamini ya kwamba hii historia ya Eliya itaendelea kutuambia tuwe na nguvu ndani ya muda ambayo hatuna nguvu.
So listen closely, and I'll try to make this story clear for you.
Sasa tafadhali tusikilize, na nitaweka hii historia ijulikane vizuri.
Elijah, nobody knew Elijah in the beginning.
Hakuna mtu alikuwa akimjua Eliya katika mwanzo.
And one day God spoke to Elijah and gave him a mission.
Na kuna siku Mungu aliongelesha Eliya na akampatia kazi.
It was to be a mission of deliverance for the people of Israel.
Na alipewa kazi ya kukua mwokozi ama kuleta wokovu kwa watu wa Israeli.
You know, in God's word, Israel is known as the people of God.
Mnajua ndani ya Biblia Israeli inajulikana kuwa kwamba ni nchi ya Mungu ama watu wa Mungu.
At the time of Elijah, Israel was led by a king by the name of Ahab.
Kuna muda ambayo ndani ya Biblia Israeli ilikuwa inaongozwa na mtu ambaye anaitwa Ahabu.
In Israel, King Ahab was married to a woman named Jezebel.
Na huyu mfalme Ahabu alikuwa anaoa mke ambaye anaitwa Yezebeli.
Ahab and Jezebel were not good people.
Na huyu Yezebeli hakukuwa mtu mzuri.
They were not leading the nation of Israel well.
Na hawakuwa wanaongoza nchi ya Israeli vizuri.
The Lord God of Israel wanted the people to be loyal and faithful to him.
Na Mungu alikuwa anataka watu wa Israeli wakuwe waaminifu kwake na wabaki waaminifu kwake.
And in this story, Queen Jezebel is actually killing all of the prophets of the Lord God of Israel.
Na ndani ya hii historia huyu mfalme wa mwanamke Jezebeli alikuwa anaua watumishi wa Mungu.
And times were hard for the faithful people.
Na ilikuwa nyakati ngumu sana kwa waaminifu wa Mungu.
Well, that's the call that God gave to Elijah.
Na hiyo ndiyo wito ambao Mungu alipatia Eliya.
I want you to go and stand before King Ahab.
Nataka uende na usimame mbele ya mfalme Ahabu,
And I want you to give Ahab a message from me, the Lord God of Israel.
na nataka upatie Ahabu habari kutoka kwangu mimi Mungu wa Israeli.
And here's what God told Elijah to say.
Na hapa ndiyo habari ambayo Mungu alimpatia Eliya kwenda ambia Ahabu.
As the Lord, the God of Israel lives, whom I serve,
Kama Mungu ambaye ninamtumikia, Mungu wa Israeli,
there will be no more dew and no more rain in the next few years until I speak it.
hapo hakutakuwa hata toni ama mvua kwa miaka ambazo zinazokuja mpaka wakati nitakapoongea.
Now you understand, this is Elijah talking to the king.
Na hapo naelewa huyu ni Eliya alikuwa akiongea kwa mfalme
And he's speaking the message of God.
na anaongea habari ya Mungu.
God says for me to tell you, Ahab, there will be no more rain until I say so.
Mungu ananiambia nikuambie wewe Ahabu kwamba Mungu anasema hakutakuwa mvua tena mpaka wakati atasema.
If you know farming at all, if you know farming or planting,
Kama unajua kufanya kazi ya shamba,
you know you're in trouble without water.
unajua uko na shida sana usipokuwa na maji.
You've got to have water.
Inakuhitaji uwe na maji.
We have to have water to drink to be healthy.
Tunahitaji pia kuwa na maji hivi tuwe na afya.
We have to have water to bathe our children and wash our clothes,
Tunahitaji maji kwa kunawisha watoto wetu na kunawisha nguo zetu, kufanya udongo iwe green, vert.
to make the land green. And Elijah comes to Ahab and said, the rain is over, Ahab, for the next few years until I speak it.
Na Eliya akakuja akaambia mfalme Ahabu kusema hakutakuwa mvua tena kwa miaka zinazokuja mpaka wakati nitasema.
And as soon as Elijah shared that message with King Ahab,
Na unajua hapo hapo wakati Eliya aliongea hii maneno kwa mfalme Ahabu,
God spoke to Ahab again, to Elijah again, and says, now leave here and go hide yourself in bush.
Mungu akaambia Eliya, sasa toka hapa na uende ufichame ndani ya pori mahali.
So Elijah left, and he found himself by the side of a stream of water.
Na Eliya alitoka na akajikuta yeye mwenyewe pembeni ya kisima cha maji.
Nobody knew where he was.
Hakuna mtu alijua mahali alikuwa.
Nobody could ask him any questions.
Hakuna mtu angeuliza maulizo.
Ahab couldn't frighten him,
Ahabu angempata
and they could not hear his voice declaring, let it rain, because he was gone.
na hakuna mtu angesikiliza sauti yake kwa kusema mvua inyeshe, sababu hakuwa anaonekana.
The first thing that God did for Elijah at the stream of water was he had water to drink every day, and God sent the birds of the air to bring him food.
Kitu ya kwanza ambayo Mungu alifanyia Eliya, alimtuma kwenye pembeni ya kisima cha maji hivi akunywe maji, na akamtumia ndege kwa kumpatia chakula.
God showed Elijah, I'm going to provide for you every day.
Mungu alionyesha Eliya kwamba mimi nitakukulisha kila siku,
And he did just that.
na alifanya hivyo.
Every day the birds came.
Kila siku ndege ilikuwa ikikuja,
Every day the water in the river flowed.
kila siku mtoni ilikuwa ikiteremka,
And Elijah had plenty to drink, all that he needed.
na Eliya alikuwa na mengi ya kukula, yote ambayo alihitaji.
But one day something very discouraging took place.
Lakini kuna siku ambayo ilimfikia anakosa nguvu.
Remember, it was not raining. There was no rain.
Ukumbuke hakukuwa mvua.
So what happened?
Sasa ni nini ilifanyikana?
The stream of water went dry.
Hiyo kisima cha maji kilikauka.
And suddenly Elijah was in the same condition as King Ahab. He had no water.
Na hapo hapo Eliya alijikuta ndani ya hiyo hiyo situation ya kukosa maji.
And how very quickly Elijah forgot that every day God had provided water and food.
Na mbio sana Eliya akasahau kwamba kila siku Mungu alikuwa akimpatia maji na chakula.
Why did the river go dry?
Kwa nini kisima kimekauka?
What do I do now?
Nini nafanya sasa?
I have nothing. I can't stay here.
Sina kitu na siwezi nikakae hapa.
Maybe I need to go to Ahab and pronounce rain. What do I do?
Ama niende huko kwa Ahabu na niseme mvua inyeshe, nifanye nini?
But God had not forgotten Elijah.
Lakini Mungu hakumsahau Eliya.
You see, Elijah was very comfortable at the brook with the water and the birds feeding him.
Unaona, Eliya alikuwa vizuri sana hapo pembeni ya maji na kupata chakula kutoka kwa ndege.
And when the brook dried up, When the river dried up,
Na wakati hiyo kisima kilikauka,
it was God's way of saying, Elijah, it's time to leave.
ilikuwa neno la Mungu kuambia Eliya, Eliya ni wakati ya kuondoka.
Sometimes God says that to us.
Na kuna wakati Mungu anasema hivyo kwetu sisi.
We are very comfortable where we are, what we're doing, and God lets our river dry up.
Tuko vizuri sana kwenye tuko, kwenye tunaishi, lakini Mungu anafanya kisima ikauke.
We can think he has forgotten us or no longer loves us.
Tunaweza fikiria Mungu ametusahau ama hatupendi tena,
No, he says, I need you to move on.
Amen.
lakini hapana, anasema nataka utoke uende.
Amen. Amen. Amen.
So Elijah obeyed God and moved on.
Na Eliya aliheshimu Mungu na akaondoka.
And God's plan was to send Elijah to the home of a woman who had lost her husband.
Na kazi ya Mungu ilikuwa kumtuma Eliya ndani ya nyumba ya mjane.
She had one child.
Mjane alikuwa na mtoto mmoja,
And Elijah arrived at her house
na Eliya alifika hapo kwa hiyo nyumba ya mjane
and he asked her for her hospitality.
na akamuomba kumsaidia.
Woman, would you bring me water to drink and a cake to eat?
Unaweza ukanisaidia na maji nikunywe na mkate nikule?
And very sadly, she had to tell Elijah, Sir, I have no flour to make you a cake.
Na ndani ya masikitiko akamwambia, sina unga ya kukutengenezea mkate.
In fact, the little oil and flour that I have, we were about to consume it, eat it for dinner, and then prepare to die.
Kwa ukweli kidogo ya unga ambao niko nao na mafuta nilikuwa naitayarisha niipige na tukule, na kisha kukula tunachunga tukufe.
And Elijah told her, Never fear, woman, make me a cake.
Na Eliya akamwambia, usiogope mwanamke, unifanyie mkate.
Bring out jars
Leta hiyo tungi
and start pouring oil into them.
na umwange mafuta ndani yake,
And I'll give you oil from God that will never run dry.
na nitakupatia mafuta kutoka kwa Mungu ambayo haitakauka kamwe.
Soon after that, her son fell ill.
Na kisha hapo mtoto wake akakuwa mgonjwa
And in fact, the boy died.
na akakufa.
And the widow, the woman, she said to Elijah, Did you come here just so my child would die?
Na huyu mjane akamwambia, ulikuja hapa tu kwa sababu mtoto wangu akufe?
And what did the prophet of God do?
Na ni nini nabii wa Mungu alifanya?
Well, he could have been very discouraged,
Hakupoteza nguvu,
but he believed in God.
lakini aliamini Mungu.
Be encouraged in your season of discouragement.
Alikuwa na nguvu. Uwe na nguvu ndani ya wakati ambayo hauna nguvu.
He said to the widow, Give me the boy.
Na akaambia huyu mjane, nipatie mtoto wako.
So Elijah took the boy and he began to pray to the Lord.
Na mtoto alichukua mtoto, Eliya akamchukua mtoto na akaanza kuomba.
The boy was already dead.
Mtoto alikuwa amefariki
His mother was grieving and crying and wailing.
na mamake alikuwa analia sana.
And he took the boy and he prayed to the Lord.
Na alichukua mtoto akamuomba Mungu.
And God revealed to Elijah, I have not forgotten you.
Na Mungu akajitokeza kwa Eliya akamwambia, si ya kusahau,
I'm still right here, you, Elijah.
Amen.
bado niko na wewe we Eliya.
Amen. Amen. Amen.
God came to Elijah and worked a miracle that day.
Mungu alikujia Eliya na akafanya maajabu hiyo siku,
And the woman's son came back to life.
na mtoto au mjane akafufuka.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Elijah then went to a place called Mount Carmel.
Na Eliya akaenda kwa mlima unaoitwa Karmeli
And he called Ahab.
na akamwita Ahabu.
And when Ahab got there, Elijah accused him.
Na wakati Ahabu alifika hapo, Eliya akamchongea.
He told Elijah, You have abandoned the Lord's commands and have followed the gods of the Canaanites.
Akamwambia Ahabu, umeacha maagizo ya Mungu na umeongoza nchi vibaya.
He was calling Ahab to lead the people of Israel in repentance and return to the one true God.
Akaambia Ahabu, ilihitajika uongoze watoto wa Israeli ndani ya Hivi waweze kumrudilia Mungu.
Amen.
So he told Ahab, I want you to call all the people to come up here on Mount Carmel.
Na akaambia Ahabu, nataka uite watu wote wa Israeli wakuje hapa kwa mlima wa Karmeli.
And when he called all the people to come,
Na wakati aliita hawa watu wote wakakuja,
he also called all the prophets of the false gods of the Canaanites.
akaita pia manabii wote wa miungu wakuje pia hapo.
And you know, when he did, 450 false prophets came up to the top of the mountain.
Na hapo alipata manabii 450, manabii ya Baali walikuja hapo.
Now, can you imagine?
Sasa unaweza ukafikiria Eliya,
Elijah, one prophet for the Lord God Jehovah.
nabii mmoja tu wa Mungu Jehova,
And over here, 450 for the false gods of the Canaanites.
na ngambo ingine kulikuwa manabii 450 ya manabii ya Baali.
Do you think that might be discouraging?
Aufikirie kwamba hiyo ingekuwa ikimpoteza nguvu?
Do you think that might make you afraid?
Unafikiria hiyo ingemwogopesha?
Not Elijah.
Hapana, Eliya
He had a plan in mind,
alikuwa na plan kwa kichwa chake,
and he wanted all of these people to follow it.
na alitaka watu wote wafuate hiyo plani yake.
By the way, let me tell you, these false prophets were friends with Queen Jezebel.
Wacha niwaambie, hawa manabii ya Baali walikuwa marafiki ya mke ama mfalme mwanamke Yezebeli.
Remember, she killed the Lord God's prophets, but she was friends with these false prophets.
Ukumbuke aliua manabii wa Mungu wa kweli na akatumika na hawa, akakuwa marafiki ya hawa manabii wa Baali.
So up on the top of Mount Carmel,
Sasa hapo juu ya mlima ya Karmeli,
Elijah went back out before the people, and this is what he said to everybody there.
Eliya akaenda mbele ya watu na akawaambia watu wote hivi:
How long will you stand between two opinions?
kwa muda gani mtabaki ndani ya mafikiri mbili?
If the Lord God of Israel is the true God, follow him.
Kama Mungu wa Israeli ni Mungu wa ukweli, basi mumfuate.
But if Baal, the god of the Canaanites, is the true God, then follow him.
Ama kama Baali Mungu wa Wakanani ni Mungu wa ukweli, basi mumfuate pia yeye.
But God's word says they said nothing.
Lakini neno la Mungu linatuambia hawa watu hawakusema kitu, walishindwa kuamua.
They would not decide. But Elijah had a plan.
Lakini Eliya alikuwa na plani.
He said, okay, here's how we will decide.
Akasema, sawa, hivi ndiyo tutaamua.
I want you to bring me two big bulls.
Nataka mniletee ng'ombe mbili za dume,
And you, the prophets of Baal, you build your altar right over there.
na nyinyi manabii wa Baali mtengeneze nini yenu hapo pembeni, kuni yenu,
Build an altar, lay wood on it, and then slaughter the bull and put the bull on it as a sacrifice.
mtengeneze matoleo yenu, mutie makuni na muitayarishe kwa kuitoa kama sacrifice.
I'm going to build my altar over here.
Na mimi nitajenga yangu hapa,
I'm going to put wood on it, and then I'm going to slaughter the bull and put the bull on it as a sacrifice.
nitatia maji juu yake na nitatia mafuta hapa kama matoleo ya sacrifice.
But wait, don't do anything else yet.
Lakini msifanye kitu kwa sasa.
Now you, the false prophets of Baal, you can go first.
Sasa nyinyi manabii wa Baali muanze,
And here's what we're going to do.
na hiyo ndio tutafanya.
First, you pray to Baal to send fire down from heaven and consume that sacrifice.
Kwanza nyinyi mumuombe huyo Baali atume moto kutoka huko juu na ikuje ichome hiyo matoleo.
Surely he can do that if he's God.
Kwa ukweli ataifanya kama yeye ni Mungu,
And we'll see if he responds.
na tutaangalia kama amejibu.
And then I'll do the same thing.
Na mimi nitafanya hivyo hivyo,
I'll call on the Lord God of Israel to send fire down from heaven and consume the altar.
nitaita Mungu wa Israeli atume moto kutoka mbinguni na ichome hii matoleo yote.
And whichever God responds will be the one true God.
Na huyo Mungu ambaye atajibu atakuwa Mungu wa ukweli.
The people agreed to that.
Na watu wakakubaliana na hiyo,
They thought that was a great idea.
na wakasema hiyo ni mafikiri mazuri kabisa.
And so, as Elijah said, the false prophets of Baal, the gods of the Canaanites, they began to pray.
Na Eliya akasema, nyinyi wanabii wa uongo wa Baali mwanze kuomba. Na wakaanza kuomba,
And oh, they did everything they knew to do around that altar.
na walifanya kila kitu walitaka kufanya kwa hiyo matoleo yao.
They marched around that altar.
Walikuja na kuzunguka hiyo matoleo, walilalamika kwa Baali, wakahangaika na kufanya kila kitu, wanazunguka wanaifanya, tunahitaji moto Baali.
And they yelled at Baal. And they gyrated in every way you can imagine. Oh, Baal, send us fire, Baal. We need fire, Baal. Nothing happened.
Hakuna kitu ilifanyika, hakukukuwa jibu.
There was no answer. So finally, the prophet of God standing over there,
Na kuna wakati ambao nabii wa Mungu alikuja na akasimama hapo.
finally the prophet of God, he looked at them and he began to make fun of them.
Nabii wa Mungu alikuja na akaanza kuwachezea.
He says, oh,
Akawaambia, hey, Baali wenu wako wapi?
where is Baal? Is he on vacation somewhere?
Labda ameenda kupumzika mahali, ama bado analala.
Or maybe he's just sleeping. Pray louder and wake him up.
Muombe nguvu sana, kwa nini hataki?
Surely he is God and he can send fire.
Kwa kweli ni Mungu na anaweza kutuma moto.
So they prayed all the louder.
Na waliomba juu na sauti ya juu kabisa.
God's word says they even took their knives and cut themselves until blood came out.
Neno la Mungu linasema walichukua mavisu na wakajichana chana
All morning long.
kila asubuhi.
No answer from the gods of the Canaanites.
Hakukukuwa jibu kwa huyo Mungu wao wa Kanaani.
No fire.
Hakukukuwa moto.
And finally, exhausted, they stopped.
Na wakati ilifika wakachoka na wakaacha.
It was the turn for Elijah.
Na hiyo ilikuwa
It was Elijah's
wakati ya Eliya.
time. And so he stepped forward.
Sasa ilifika muda ya Eliya,
He stepped forward and called the people close.
na alikuja na akaambia watu, mkuje mnizunguke.
One thing that he did that the prophets of Baal did not do,
Kitu moja ambao alifanya ambao hawa wa manabii wa Baali hawakufanya,
he had them bring 12 buckets of water
aliwaambia wakuje wamwange tungi 12 ya maji,
and pour all over the altar, all over the wood, all over the sacrifice.
na wakamwaga juu ya hiyo matoleo, juu ya hiyo matoleo yote na kuni zote.
He didn't want them to think there were any tricks going on here.
Hakutaka kuwaambia kama kuna kitu ambayo inaendelea hapa.
And then quietly and calmly, he looked to heaven
Na kwa kimya sana akaangalia juu mbinguni na akaanza kuomba,
and he began to pray. Lord God Jehovah, you're God of all power.
Mungu Jehova, we Mungu mwenye nguvu yote,
You're God of all might and love and glory.
we Mungu mwenye utukufu yote,
Amen. Amen.
Send the fire of heaven.
Amen.
tuma moto kutoka mbinguni, tuma chini,
Send it down, Lord. Let it consume this altar
wache ichome hii matoleo
as a testimony that you are the true God of the universe.
kama ushuhuda kwamba we ni Mungu wa ukweli ndani ya dunia yote.
And suddenly the heavens opened
Na mbingu ikafunguka na moto wa Mungu kashuka
and the fire of God came down and it consumed the sacrifice.
na ikachoma hii matoleo,
It consumed the wood. It consumed the altar. And it licked up all the water.
ikachoma kila na ikachoma hata maji yote.
And the people responded, oh, we see who is the true God. It is the God of Israel. We will serve him.
Na watu wote wakasema, sasa tumeona Mungu wa ukweli, Mungu wa Israeli, huyu ndio Mungu wa ukweli.
Well, it would look like Elijah's mission was over, but not yet.
Ilionekana kwamba kazi ya Eliya iliisha, lakini bado ilikuwa haijaisha.
He needed to speak rain.
Alihitaji pia kusema, kutamka maneno kwa ajili ya mvua.
And so he bowed to his knees and he began to pray one more time.
Na akashuka kwa magoti yake akaanza kuomba tena.
Now, God, open the heavens
Na akasema, Mungu fungua mbinguni
and let rain return all over the land.
na uache mvua irudi ndani ya dunia nzima.
And then he began to send someone behind him to say, okay, look over there
Na akatuma mtu mmoja nyuma yake akamwambia, angalia huko
and tell me if you see a rain cloud.
na uniambie kama mvua imekuja.
7 times he sent somebody to look for a rain cloud, and they came back and said, nothing, nothing.
Mara 7 alituma mtu kuangalia kama wingu ya mvua imefika, na akarudi akasema hakuna kitu.
And on the 7th time, the messenger came back
Na kwa hiyo time ya 7 ya mwisho kuna habari ilikuja,
and said, we see a rain cloud
tumeona wingu ya mvua
just about the size of a man's hand.
na ni kama tu mkono ya mtu,
And that is all Elijah needed.
na ni hiyo tu ambayo Eliya alikuwa anahitaji.
He said, go tell Ahab
Na akasema, uende uambie Ahabu
to get off this mountain
kutoka kwa hii mlima Na arudi nyumbani
and go home. because rain is coming.
kwa sababu mvua kubwa inakuja.
And Ahab left that mountain, got in his chariot, and started toward home.
Na mfalme Ahabu akatoka kwa mlima akarudi nyumbani,
And the rain started.
na mvua ikaanza.
And Elijah was so thrilled by what God had done.
Na Eliya alifurahi sana kwa mambo ambayo Mungu alifanya.
The Bible says that Elijah started running. He didn't have a chariot, evidently.
Na Biblia inasema Eliya alianza kukimbia, yeye hakukuwa na hiyo gari la vita.
The sky was getting darker all the time.
Na mawingu ilianza kuwa giza
The wind rose. The wind rose.
na mvua ikaongezeka,
And a heavy rain began to fall.
na mvua kubwa iliendelea kuongezeka.
And here goes Ahab hurrying on home to Jezebel in his chariot as fast as it would go.
Na Eliya alikimbia sana na hiyo gari yake ya vita kwa mfalme Jezebel.
But God's word said the Spirit of God came upon Elijah.
Lakini neno la Mungu linasema roho ya Mungu ilikuja juu ya Eliya
And he started running toward home.
na alianza kukimbia kwa nyumba.
And the Bible said with the help of God's Spirit,
Na Biblia inasema kwa nguvu ya Roho Mtakatifu
he ran faster than the chariot of Ahab and beat him home.
alikimbia mbio sana kushinda gari la moshi la Ahabu na akafika mbele yake.
Hallelujah. So I don't know what your discouragement may be today, but I'm here to tell you, look at the prophet of Elijah.
Sasa unaweza kuwa na ukosefu wa nguvu kwa sasa, lakini nataka nikuambie umwangalie nabii Eliya.
Don't ever forget what God has already done for you.
Usisahau mambo ambayo Mungu alifanya juu yako,
And be encouraged in your time of discouragement.
na ukuwe na nguvu kwa hiyo wakati ambayo hauna nguvu.
But it's not quite over yet.
Lakini haijaisha.
I'll tell you the rest of it as quick as I can.
Nataka nakwambie historia ambayo inabaki mbio mbio.
Jezebel did not like that news.
Huyu mfalme Yezebeli hakufurahia hiyo habari.
For you see, when God called down fire out of heaven on the altar,
Sababu wakati Mungu alituma moto kutoka mbinguni na kuchoma hiyo matoleo,
Elijah gave the order,
Eliya alileta msemo.
kill every one of those false prophets.
Akasema muue hawa manabii wote wa uongo.
And he left 450 of them dead on top of the mountain.
Na aliwaua wote manabii wa uongo huko kwa mlima.
Well, wicked Queen Jezebel, she found out about that and she wasn't happy.
Na huyu mfalme Yezebeli hakufurahia hiyo habari.
And so she said to Ahab, and word got back to Elijah,
Na akamwambia Ahabu, nakwambia uende kwa Eliya umwambie,
let me give you a promise.
wacha ninakupatia agizo.
Elijah the prophet,
Eliya nabii
by this time tomorrow,
kuanzia hii muda kesho
will be in the same condition
atakuwa akiuawa kama hawa
of those 450 prophets up on the mountain.
manabii 450.
In other words, I'll slaughter you within one day's time, Elijah.
Namna ingine anasema atamuua na kumkatakata kama hawa manabii.
And Elijah heard that,
Na Eliya alisikia hiyo habari,
and this powerful champion of God who stood against 450 false prophets on the mountain,
na huyu Mungu mwenye nguvu mwenyewe alijisimamisha katikati ya manabii 450.
when he went down in the valley,
Wakati alienda ndani ya bonde,
one mean woman made him so afraid.
kuna huyu mwanamke mmoja tu ambaye alimuogopesha,
He forgot how good God was.
na akasahau uzuri wa Mungu,
He forgot how God provided for him.
akasahau chakula ambacho Mungu alimpatia, akasahau gisi Mungu hajamwachilia,
He forgot how God never left him. He forgot how God raised the widow's son to life again.
alisahau namna gani Mungu alifufua mtoto wa mjane, alisahau haya mambo yote
He forgot it all. And he took off running in the bush.
na alikimbia ndani ya pori.
And the Bible says he ran a good piece.
Na Biblia inasema alikimbia kabisa na akafika ndani ya pori kubwa na akalala ndani ya hiyo pori.
And he found a tall bush. And he laid down under that bush. And he says, I just wish I could die.
Akasema nataka nikufe sasa.
Now see the difference. You've got to see the difference.
Sasa uangalie utofauti
On the mountain, with this incredible miracle of fire from heaven.
kwa mlima na hii maajabu kubwa ya moto kutoka mbinguni.
Wow, what a miracle.
Hii maajabu kubwa.
I had an opportunity a few years ago to go to Mount Carmel.
Nilipata neema ya kwenda kwa hiyo mlima Miaka iliyopita kwa hiyo mlima ya Karmeli.
To the very place where Elijah saw that miracle.
Kwa hiyo mlima ambako Eliya alifanya maajabu.
But because of one mean woman, he forgot all about it.
Lakini kwa sababu ya mwanamke mmoja akasahau hiyo
Yo.
And he lays down under a tree and he says, I just wish I could die.
mambo yote. Na akalala chini ya mti na akasema nataka tu nikufe.
Goes to sleep and somebody woke him up.
Lakini alipokuwa akilala kuna mtu alimtokea na akamwamsha.
No, it wasn't Jezebel.
Haikukuwa Jezebel, hapana.
It was an angel of the Lord.
Ilikuwa malaika wa Mungu.
Because God had still not forgotten Elijah.
Sababu Mungu alikuwa hajamsahau.
You know what the angel of the Lord did?
Na nini ambao malaika wa Mungu alifanya?
She said, Elijah, you've been through a big battle.
Akasema, Eliya, ulikuwa ndani ya vita kubwa.
Here, eat.
Chukua chakula hapa ukule.
Nourish yourself.
Kula na usimame.
Chakula.
Lift yourself up by eating good food.
Simama na ukule chakula nzuri.
Elijah felt around, and there was bread and there was water.
Na Eliya akaamka akakuta kuna maji hapo, kuna mkate.
And the Bible says he ate until he was full,
Na Biblia inatuambia alikula mpaka akashiba na tena akarudi kulala.
laid back down and went to sleep. Woke up again, and there was still food and water, and he ate again.
Na aliamka tena akakuta chakula na maji akakula tena.
Well, his voyage wasn't over. His journey wasn't over.
Lakini safari yake bado ilikuwa haijaisha.
Ultimately, he was sent to the mountain of God, a place called Mount Horeb.
Alitumwa tena kwa mlima ambao unaitwa mlima wa Horebu.
He told the angel of the Lord, I have been a hard worker for God.
Akaambia malaika wa Mungu, nimekuwa mfanyakazi mkubwa kwa Mungu.
I did everything God asked me to do.
Nilifanya kila kitu Mungu alinitaka nifanye.
And now this wicked woman, she has killed all of God's prophets.
Na sasa huyu muovu mwanamke aliua manabii wote,
I am the only one left.
na ni mimi peke yangu nimebaki.
There's only me.
Ni mimi tu nimebaki.
Only me.
Mimi tu nimebaki.
And now this wicked woman wants to kill me too.
Na sasa huyu mke mbaya anataka aniue.
The angel sent him down to Mount Horeb, and he found a cave there.
Na Mungu akamtoa ndani ya hiyo mlima wa Horebu akampeleka ndani ya pango.
He went in that cave to rest,
Akaenda ndani ya hiyo pango kupumzika.
and ultimately he was called to the opening of that cave.
Na akaitwa kufunguliwa ndani ya hiyo pango,
And you know there was a heavy wind there,
na kulikuwa mpepeo kali,
but God wasn't in the wind.
lakini Mungu hakuwa ndani ya hiyo mpepeo.
There was fire there, but God wasn't in the fire.
Kulikuwa moto hapo, lakini Mungu hakuwa kwa moto.
God came in a still small voice, and he spoke to Elijah words of encouragement.
Mungu alikuja ndani ya sauti ndogo na akamwambia Eliya neno ya kumpatia nguvu.
Elijah, let me tell you two things.
Sasa wacha nikwambie Eliya, nikwambie kitu mbili.
Number one, you are not the only servant of God left.
Kitu ya kwanza,
Yes. Yes.
hauko wewe mwenyewe kama mtumishi wa Mungu ambao umebaki.
Amen. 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 Amen.
That's a lie the devil has told you.
Hiyo ni uongo ambao shetani
Uh-huh.
You are not alone.
amekwambia. Hauko wewe mwenyewe.
I have 7,000 servants of God that have
Bado niko
Yes.
not bowed their
na
Amen.
knees to the idols of
watumishi wa Mungu
Amen.
Baal.
Amen.
7,000.
Amen.
You're not alone.
Amen. Amen.
Hauko wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
The room is full of people who love God.
Amen. It's full of people. Yes.
Hii nafasi inajaa na
Yes.
The room is full of people
watu ambao
Amen.
who will
wanapenda Mungu.
Amen.
follow God.
Amen.
Hii nafasi inajaa na watu ambao wanampenda
Amen. Amen. Amen.
And secondly, let me tell you,
Mungu. Na kwa pili nataka nikwambie,
it's time you stop this stuff
Yes.
ni wakati ya kuacha hii mambo na urudishe huko nje.
and get back out there. Go right back the way you came, because I have work for you to
Rudi huko ambako ulitoka,
For you to do.
do.
sababu nina kazi juu yako, kazi ya wewe kufanya.
Amen. Amen.
There's some important truth in that experience for Elijah that you need to know in your own experience.
Kuna ukweli ndani ya hii historia ambayo inahitajika ujue ndani ya maisha yako.
The first thing I want to tell you that being discouraged from time to time is not a sin.
Kitu ya kwanza nataka nikwambie, kukosa nguvu kila mara na kila mara si dhambi.
It happens to all of us.
Inatufikia sisi wote.
Pastor John has been discouraged before.
Pastor John alikosa nguvu wakati iliyopita.
Pastor Jerry has been discouraged before.
Pastor Jerry pia kuna time alikuwa anakosa nguvu.
Pastor Ken and Miss Trudy have been discouraged before.
Hata Pastor Kenneth
I've been discouraged before.
na mimi mwenyewe kuna time nilipata nguvu.
I don't know, but I'm sure my translator has been discouraged before.
Najua, lakini naamini pia huyu mwenye ana translate pia alikuwa na hiyo wakati.
And many of you have been Discouraged before.
Na wengi wetu ilitufikia muda ambao tulikosa nguvu.
It's not a sin. It's not a sin to experience discouragement.
Na hiyo sio dhambi ya kuishi hii muda ya kukosa nguvu.
But you'll do wrong to stay in the cave discouraged.
Lakini ni vibaya kubaki ndani ya pango ya hiyo ukosefu wa nguvu.
Just remember, God has not forgotten you.
Kumbuka kitu moja, Mungu hajakusahau.
God has shown that He loves you.
Mungu alijionyesha kwamba anakupenda.
God will provide for you.
Mungu atakupatia kila kitu unahitaji.
God will even come to you.
Mungu atakukujia
And He will encourage you in your place of discouragement.
na atakupatia nguvu wakati ambapo hauna nguvu.
And anytime you have trouble realizing that,
Na kila mara unapokuwa
understanding that,
kila mara unapokuwa na shida ukumbuke hii kitu.
just go to 1 Kings
Enda ndani ya Wafalme wa Kwanza
chapter 17, 18, and 19
sura yake ya 17, 18 na 19 na usome hiyo historia tena,
and read that story again. You'll find out the way we've told you is true.
na utakuta kitu ambacho nimekuambia hapa ni ukweli.
Not word for word, but it's true.
Si neno tu kusema, lakini ni neno ya kweli.
And if you are here today,
Na kama uko hapa siku ya leo,
you're not well, you're sick,
we si mzuri, we ni mgonjwa,
you're having trouble financially,
uko na shida ya kipesa,
you miss your family,
umekosa jamaa yako,
you don't know what tomorrow holds,
haujui kesho nini itakufikia,
be encouraged
uwe na nguvu
out of your discouragement.
wakati ambako hauna nguvu.
God has not forgotten you.
Mungu hajakusahau.
God loves you.
Mungu anakupenda
God's going to provide for you.
na Mungu atakupatia kila kitu unahitaji, na Mungu atakukujia
And God's going to come to you, even in your discouragement.
hata wakati hauna nguvu,
And He's going to stand you up
na atakutuma juu na kukuambia
and tell you, now get back out there and go to work for me.
kwamba urudi huko ambako ulitoka na uende unitumikie.
May God make it so in your life.
Mungu akusaidie kwa maisha yako.
Can I pray for you this afternoon?
Nawe nataka nikuombee hii jioni ya leo.
Father God, it's totally natural that all of us at one time or another, we walk through discouragement.
Mungu Baba, ni kawaida kwetu wakati ambao inatufikia kutembea na ukosefu wa nguvu.
I know that I have brothers and sisters in this room today that are in one of those seasons of discouragement right now.
Najua kwamba nina wadada na wakaka ndani ya hapa ambao wamekuwa na hiyo kipindi ya hiyo maisha.
And I'm going to ask you in Jesus' name
Ninaenda kukuomba kwa jina la Yesu,
to come stand by them this afternoon, Lord.
ukuje na uwasimamie jioni ya leo.
May they just sense that you're standing right in this room with them in the name of Jesus.
Ukuje na uwasimamie ndani ya hii sale hapa katika jina la Yesu Kristo.
And whatever their needs are, oh God,
Na kila kitu ambao wanahitaji Mungu,
we call on you to provide for them in Jesus' name.
tunakuja kwako uwapatie kwa jina la Yesu Kristo.
Do a miracle if you must,
Wache maajabu yako ifanyike na iwaletee wanachokihitaji.
but provide for them. And show them your love in 1,000 ways.
Na uonyeshe upendo wako mara 100 kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. If I could, I would like to ask you to do one thing for me, if you don't mind.
Ni kama tunaweza kukubaliana, nataka nifanye kitu ingine moja hapa.
Now, I want you to be very honest.
Nataka uwe kwa ukweli.
If you can say, Pastor Don,
Kama unaweza sema, Pastor Don,
I am in a season of discouragement right now.
niko ndani ya hiyo wakati ya ukosefu kwa sasa.
I want you to just stand where you are.
Nataka usimame mahali uko.
If you're in a season of discouragement for whatever reason, I just want you to stand. I'm not going to ask you to do anything else.
Kama uko ndani ya wakati ya ukosefu wa nguvu kwa kila kitu ambayo unapitia kwa sasa, nahitaji usimame.
Thank you.
Asante.
Thank you. Yes, sister, I see you.
Asante, asante sana.
Thank you.
Asante.
Now, I'm going to do the best thing I can do for you.
Na nataka nifanye hayo mema ambayo naweza kufanya juu yako.
I'm going to ask Pastor John to come up here.
Na nataka niomba Pastor John, anakujua.
He knows you. He knows you personally. He knows you better than I do.
Anakujua kimtu na anakujua zaidi ya kuliko gisi nakujua.
And Pastor John, I want you to pray that out of their discouragement,
Nataka Pastor uombee Watu ambao wako na découragement
they will be encouraged in the name of Jesus.
hivi wapate nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Acha tuombe pamoja tu, gisi huko ujiguse tu roho, ujiguse roho. Mwalimu ametuambia kwamba jipe nguvu wakati wa udhaifu.
Le prédicateur vient de nous dire de prendre la force quand tu es faible.
Jipe nguvu. Uko mtoto wa Mungu, usikale moja kwa moja, jipe nguvu wakati wa udhaifu.
Tu es enfant de Dieu, ne te mets pas, que tu te donnes la force.
Tutaomba pamoja tena, Mungu akupe nguvu.
Nous allons prier ensemble pour que Dieu te donne la force.
Kila mwanadamu wote anapitaga mwenye wakati
Chaque être humain traverse ces moments difficiles.
ya udhaifu.
Ces moments difficiles.
Hakuna mtakatifu hata mmoja.
Il n'y a pas un parfait.
Kila mtu anapitaka pale.
Chacun passe par là.
Ndio maana ujipe tena nguvu muda huu
Voilà pourquoi je te supplie de te donner encore la force à ce moment.
kupitia hii mahubiri.
Au travers de cette prédication.
Jipe tena nguvu.
Que tu te donnes la force.
Gusa roho yako, tuombe pamoja.
Touche ton cœur et on va prier ensemble.
Gusa roho yako. Baba, tunasema tena asante. Tunakushukuru, tunakuinua jina lako. Kwa hii neno ambalo umetoka leo Baba, tunasema asante. Baba, ilikuwa ni neno Baba, neno nzito. Neno ilikuja Baba, inakuja na shabaha, iko na kiini Baba juu ya maisha yetu. Tunapitia mambo mengi, mambo mengi inatupitia Baba, mambo mengi tunayasikia, inatufanya sisi kuwa wadhaifu, inatufanya sisi kurudi nyuma Bwana, inatufanya sisi tukusahau kama wewe uko Mungu, inatufanya tusahau Bwana. Baba, watoto wako wanakubali ya kwamba ni wakati wa udhaifu, wanakubali, wanasimama mbele zako Baba. Wewe Mungu ambaye unapanaka nguvu, wewe mpana nguvu Baba, uwapatie tena nguvu mpya, uwajaze tena nguvu, uwajaze nguvu Baba. Zaidi ya yote Baba, uwaoneshe njia ya uzima wa milele Bwana. Baba, usiwaache peke yao, usiwaache, uwe pamoja nao. Mkono wako uwe pamoja nao kila wakati, watokapo waingiapo, usiwapungukie Bwana. Baba, usiwasahau, uwe pamoja nao Baba. Tunaamini ya kwamba utatenda mengi zaidi ya maombi yetu Bwana, utayatenda Baba. Tunasema tena asante katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Pastor, God bless you.
Pasteur, que Dieu vous bénisse.
Amen. God bless you, Pastor.
Amen.
Amen. Amen. Really, God bless you.
Que Dieu vous bénisse.
This is a prophetic message.
Ceci est un message prophétique.
Yeah. Prophetic message.
C'est un message prophétique.
Yeah, we are passing in a many, many, many things. It gives us encouragement.
Nous traversons des moments tellement difficiles et ceci nous donne l'encouragement.
It discourages us and other things encourage us. So we are going through a lot of things.
Nous sommes en train de traverser beaucoup de choses, mais cette parole nous donne un peu plus d'encouragement.
Not only this was standing, even us as well.
Non seulement ceux-là qui se sont mis debout, même nous autres aussi.
Haiko tu wenye balisimama, na sie pia tunapita mambo mengi.
Même nous qui sommes ici.
Kuna wakati tunafika wakati kusema sitaenda, sitaenda.
Il y a des moments qui arrivent et on se dit non, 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 je ne vais pas aller.
Haiko tu na mie na kila mtu, mwanadamu wote.
Chacun, chaque être humain, chaque être humain.
Ya kila mtu. I love that word. I love this word.
J'aime beaucoup cette parole.
I wrote this word here saying, Elijah forgets every day God was giving him the water.
Et j'ai écrit cette parole où Élie a oublié toutes choses que Dieu lui a données.
I love that word. Aseme Elia akasahau kama Mungu alikuwa anampatia maji kila siku. I love that word.
Il a même oublié que Dieu était en train de lui donner de l'eau chaque jour.
And I love this other word.
Et j'ai aussi aimé cette parole.
I said, if you are a farming, you have to have water with you every day.
Si tu as une famille, tu dois avoir de l'eau tous les jours.
Kama uko mlimaji ni lazima una besoin ya maji.
Tu as toujours besoin de l'eau.
Ya, una besoin ya maji kila siku, una besoin ya maji.
Tous les jours.
Mahubiri mazuri, Mungu akubariki sana.
Une très bonne prédication. Que Dieu vous bénisse.
Dunia hii inakuwa mbaya sana.
Nous sommes dans un monde tellement maudit actuellement.
Dunia inakuwa mbaya, mambo mengi yanapitika.
Il y a beaucoup de choses qui se passent.
There is a lot of false prophets, lot of false prophets.
Il y a beaucoup de faux prophètes.
Yeah, there's a lot of false prophets now.
Il y a beaucoup de faux prophètes actuellement.
This is a prophetic message.
Ceci est un message prophétique.
I remember last month,
Je me rappelle le mois passé,
tuko Kuna watu wawili waligonga kwa mlango yangu, watu wawili
Il y a des personnes qui ont toqué à ma porte.
wanagonga kwa mlango, koko koko koko, they are knocking the door.
Et ils toquaient à ma porte.
Koko koko koko. I opened the door.
Et j'ai ouvert la porte.
Lucky it was me.
Et chanceux, c'était moi.
When I opened the door, I speak Swahili.
Quand j'ai ouvert la porte, wakati nilifungua
When I opened the door, I found there are two boys on my door.
mlango, nilikuta vijana wawili kwa mlango wangu,
I saw they have names. They put the names on their them. They put their names.
na walikuwa na majina kwa kifua chao,
They were inviting me to their church.
na walikuwa wakitaka kuniita ndani ya kanisa lao.
I said, I'm coming from church now.
Nikawaambia sasa hii nimetoka kanisani,
So we invite you to our church as well.
na wakasema hata na sisi tunakuita kwa kanisa letu.
And they speak some word.
Na wakaongea misemo fulani.
And I asked them, do you know whom you are preaching?
Nikawauliza, mnajua ni nani mnamfundisha?
Do you know Jesus Christ?
Mnamjua Yesu Kristo?
Who is Jesus to you?
Yesu Kristo ni nani kwako?
They answer me the question. They answer me the answer.
Na walinijibu hii jibu, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Jesus Christ. You know it's Jesus Christ. Who is Jesus to you?
Nikawauliza, Yesu Kristo ni nani kwenu?
They never answer me that question, that answer.
Na hawakunijibu hiyo ulizo.
I asked them 3 times.
Nikawauliza mara tatu, Yesu Kristo ni nani kwenu?
Who is Jesus to you? The answer Jesus, there was the answer, there was the answer me, Jesus Christ.
Na wakaniambia ni Yesu Kristo.
As again I asked, who is Jesus to you?
Nikawauliza, Yesu Kristo ni nani kwenu?
You are preaching me about Jesus Christ.
Munanifundisha kuhusu Yesu.
Who is Jesus to you?
Sasa Yesu ni nani kwenu?
The same time, they speak, two of them, they said, this one is a Christian.
Kwa hiyo hiyo wakati waliongea katikati yao na wakajiambia huyu ni Mkristo.
But they told two of them, this one is Christian.
Waliongea katikati yao na wakasema huyu ni Mkristo.
They went their way.
Na wakajiendea.
Not even 1 month.
Na si kwa mwezi moja tu,
I was putting gas in my car.
nilikuwa naweka mafuta kwa gari yangu.
I put gas in my car in a garage station.
Nilikuwa naweka mafuta kwa gari.
I tried to start my car.
Nilijaribu kuanzisha gari, lakini gari ilikataa kuwaka.
My car never starts. My car do.
Ilikataa kuwaka.
I start my car.
Nilijaribu lakini ilikataa kuwaka.
I said, oh my God.
Nikajiambia Mungu,
Automatically, same time when I was back watching my car,
hapo hapo nikiwa nikiwakisha gari,
there is somebody came behind me.
kuna mtu alitokea nyuma yangu na akaniambia hii,
She told me this. I can help you to turn your car on.
naweza nikakusaidia kuwakisha gari yako.
I told I will appreciate, sir.
Nikamwambia itanifurahisha sana.
He told me this. I'm repeating his word.
Ninarudilia misemo yake.
In the power of Jesus Christ, I can turn your car on.
Kwa nguvu ya Yesu naweza nikawakishe gari yako.
In my heart, the power of Jesus Christ, I have that power in me.
Ndani ya roho yangu nikasema kwa nguvu ya Yesu Kristo mimi pia niko na hiyo nguvu.
Me, I have the power of Jesus Christ.
Niko na hiyo nguvu ya Yesu Kristo.
He said, okay, you can turn my car on.
Nikasema kweli naweza kuwakisha gari yangu.
I came out from the car, my pastor.
Nikakuja kwa
I thought maybe he's going to come inside and sit down and turn my car on.
nikafikiria atakuja ndani ya gari yangu na awakishe gari.
He went on my boot. I thought maybe he's going to open the boot.
Na akaenda mbele ya gari yangu, akaenda akafungua
He speak a word.
na akaongea neno.
He said, in Jesus Christ, car turn on.
Akasema kwa jina la Yesu gari waka.
In my heart,
Ndani ya roho yangu, ndani ya roho yangu sikuwa nalala.
I was not sleeping. Same time when he said, in Jesus Christ, this car turned on,
Hiyo wakati ambayo alisema la Yesu gari waka, akaniambia niende niwakishe gari, na nikawakisha gari yangu,
he told me to turn the car on. I turned my car on. My car turned on, came on.
na gari yangu ikawaka.
When I was turning my car on, I saw a vision of two boys.
Wakati niliwakisha gari yangu, niliona hiyo vision ya watu vijana wawili.
It was a one person who turned that car on.
Na huyu mtu mwenye aliwakisha hii gari,
When I turned my car on, I saw a vision of two boys that come in my eyes.
wakati niliwakisha gari yangu, niliona picha ya hawa vijana wawili imenikujia kwa uso.
They came like this. Whoop, whoop, whoop.
Ilifunuliwa hiyo sura ya hawa vijana wawili.
I said, these two boys, I know them.
Nikasema hawa vijana wawili nawajua.
When I said, I know these two boys in and then the man came to
Na wakati nilisema ndani mwangu kwamba najua hawa, Akakuja kwangu na akaniambia,
And they told me, in Jesus Christ, I can pray for you.
kwa jina la Yesu naweza nikakuombea.
I told automatically, because of that vision,
Na nikafikiria kwa sababu ya hiyo picha nilipata,
I told him, I rebuke you in the name of Jesus Christ of Nazareth.
nikakwambia na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pastor, is like a miracle.
Pastor, ilikuwa ni maajabu.
And that my son Adonai was with me. This is what I'm talking. Adonai can give you this story.
Na hapo nilikuwa na kijana wangu Adonai,
And then Adonai, he told me, he said, this man, he doesn't know if you have Jesus.
na mtoto wangu akaniambia, huyu mtu ajui ya kwamba wewe unamjua Yesu Kristo.
Because I rebuke him with, I said, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I rebuke you.
Na nikasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakukemea.
What he told me, he said, oh, because I already turned your car on.
Na akaniambia hivi, kwa sababu nimeshawakisha gari yako.
You see now? Because I turned your car on. And then the guy, he left and he disappeared.
Sasa
I don't know where he went.
akaenda na akapotea.
I said, oh my God, oh my God.
Akasema, Mungu wangu,
The world, dunia inaharibika.
dunia imeharibika.
Dunia inaharibika. Tuache yale, tumalize kanisa. Nipenda, I would like to give this story because you preach about the false prophets.
Nous voulons finir l'église. Nilitaka kuleta historia sababu tumefundishiwa kuhusu hiyo historia,
Because of the false prophets.
kuhusu manabii wa uongo.
We have to carry Jesus in our hearts.
Inahitajika tumbebe Yesu Kristo ndani ya roho zetu.
Yeah. Amen.
Amen.
Kila siku, amen.
Kila siku.
Kila siku.
Every day.
Yeah. Mungu ni wa mzuri sana. Amen.
Notre Dieu est bon.
Yeah.
Tutatumia lugha mbili. Tutatumia Kiswahili na Kifaransa pamoja. Tutaomba. Karibu. Kwanza ningependa kumshukuru mhubiri wa leo
D'abord, je voulais remercier notre enseignant du jour,
pamoja na mkalimani
ensemble avec les traducteurs, lui qui a aidé.
yule ambaye amesaidia. Na nitaomba katika Kiswahili na tutafunga ibada sasa.
Je vais prier en Swahili et on va clôturer notre programme.
Bwana Yesu Kristo, tunainama mbele yako.
Notre Seigneur Jésus-Christ, nous sommes là devant toi.
Twasema asante.
Nous disons merci.
Umekutana na sisi leo.
Tu nous as rencontrés aujourd'hui
Umetumia mtu wa Mungu leo kutuambia
et tu as utilisé ton serviteur pour nous enseigner,
tusiwe na hali ya udhaifu.
qui nous a enseigné de ne pas être dans l'esprit de découragement.
Na hata wewe Bwana umetuambia
Et même toi, Seigneur, tu nous as dit,
katika ulimwengu huu tutakuwa na dhiki au shida,
dans ce monde, nous aurons le moment de souffrance.
lakini wewe umeushinda ulimwengu huu.
Mais toi, tu as vécu ce monde.
Kwa hiyo tutamkemea shetani
Ainsi, nous disons, nul est sans effet au diable,
katika jina lako takatifu,
au nom de ton nom saint,
kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana
parce que nous savons que tu es le Seigneur des Seigneurs
na wewe ni mfalme wa wafalme wote.
et tu es le roi de tous les rois.
Na Bwana, uturehemie leo
Seigneur, aide-nous aujourd'hui
ili kila mtu aende nyumbani leo kujua ya kwamba amekuwa na amani ya Bwana Yesu Kristo.
pour que chacun rentre à la maison, sachant qu'il a la paix de notre Seigneur Jésus-Christ.
Tutaomba hivi Bwana kwa ajili ya watoto
Nous voulons ainsi prier pour les enfants et les jeunes
na vijana na watu wazima wote leo.
et tous les adultes aujourd'hui.
Tutakufuata wewe Bwana Yesu Kristo.
Nous allons te suivre, toi, Jésus-Christ.
Tunaomba katika jina lako takatifu.
Nous prions à ton nom saint.
Amen.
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 Twende na amani ya Yesu Kristu. Amen.
Amen.